Tazama, Mungu umempenda tangu alipozaliwa mpaka leo. Ulipoangalia umependezwa naye ukamtoa katika maisha haya. Asante kwa ajili ya sisi sote tuliokuja katika ibada hii. Ibada hii ya faraja ni kwa ajili ya sisi ambao tumebaki katika maisha haya, ili tuweze kuzihesabu siku zetu sawasawa na mapenzi yako. Uwe pamoja nasi, usituache wala usitupungukie. Sema nasi kwa njia ya neno, sema nasi kwa njia ya nyimbo, sema nasi kwa njia ya maombi. Tazama, tumejumuika mahali hapa. Inawezekana wengine tumekuja na majonzi, wako waliokuja wanalia, wako waliokata tamaa, na wengine Mungu hawana tumaini. Bwana Yesu, kutana na vijana wote walioko mahali hapa, kutana na wakina baba na wakina mama na watoto walioko mahali hapa katika ibada hii. Mungu wa mbinguni, kila mmoja akapate kupokea sawasawa na mapenzi yako. Zaidi ya Mungu, tunaomba utulivu wa rohoni, maana hata hapa duniani tunapita, kwetu ni mbinguni. Hatukuja na kitu duniani wala kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Tutaimba wimbo unaosema nataka kuingia mjini kwa Mungu. Kwa wale wenye vitabu vya Tumwabudu Mungu Wetu, ni wimbo namba 154, ninataka kuingia mjini kwa Mungu. Ninataka kuingia mjini kwa Mungu, nitashinda, nitakaza mwendo nifike. Nikishikwa na shida, nikichoka njiani, Yesu unaniambia uningoje. Naitwa na Yesu Kristo enzini mwake, nakimbia kukawia, hakuna faida. Wote wote wachelewa hawatapata taji. Mimi sitaki kingine ila uzima, elekeza keza macho yangu mlangoni pako, niongoze, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu unisaidie, nisikuache, mkono wako unishike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge, nguvu i kwako, neno lako ee Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba umeniponya. Utaratibu wa ibada ya maombezi kwa ajili ya wafiwa inapatikana ukurasa wa 455 vitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, ukurasa wa 455 kitabu Tumwabudu Mungu Wetu.
Wapendwa katika Kristo, mmehuzunishwa kwa kuondokewa na ndugu yenu, mtoto wenu hapa duniani. Furaha yenu imegeuzwa kuwa huzuni. Hata hivyo, yapaswa kumshukuru Bwana aliyewajalia afya kwa neema yake. Mumwombe awafariji kwa Roho wake Mtakatifu wakati wa huzuni, awajalie uvumilivu na kuimarisha mwili na roho, aonyeshe jinsi upendo wake ulivyotimizwa kwenu. Mkumbukeni Ayubu yule mtu wa Mungu, jinsi alivyosema alipoondokewa na mali zake zote na watoto wake wote. Mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hata alipojaribiwa kwa maumivu mengi alisema, tumepokea mambo mema kutoka kwa Bwana. Je, hata yaliyo machungu hatutayapokea? Basi ninyi mseme kama yeye, na mtazamie neema ya Mungu. Muone jinsi Mungu atakavyobadili huzuni yenu kuwa furaha. Mungu hatawaacha kamwe wale walio wake. Hao wanaomngojea anawapa baraka na wokovu. Ndiye mwenye kusifiwa juu ya yote. Amen. Wakati tunajiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo na usema Mungu ni pendo, apenda watu. Haijalishi tupo katika majira gani, tupo katika kipindi gani, Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Wimbo namba 301. Mungu ni pendo, apenda watu.
Yes, na
Tafadhali studio, naomba utulivu. Tafadhali. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa maana wewe pendo, unapenda watu, unatupenda sisi sote tuliojumuika jioni ya leo, hata na wenzetu wengine ambao hawako mahali hapa. Asante kwa ajili ya neno la faraja ambalo Mungu linatukumbusha kwamba dawa ya fadhaa zetu ni kukutuka wewe. Katika maisha haya tunayoishi yamejaa machozi, yamejaa vilio, yamejaa huzuni, lakini tunajua uko Yesu unayeweza, uko Yesu unayeweza kutuliza mioyo yetu. Tazama, tuko katika wakati wa huzuni, tunalia, tuna machozi kwa kuwa ndugu yetu ameondoka katika maisha haya. Neno hili liwe faraja kwetu, zaidi ya yote litukumbushe namna ya kuzihesabu siku zetu sawasawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, maana utasema nasi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.